Kwa ndimi zao. Ibn Abbas anasema hasana ba'duhum li ba'din alqawla liyatba'uhum fi fitnatihim, ni kule wanapoamua kutengeneza kitu na kusuka na kuwadanganya watu ya kuwa Mungu amewaagiza na kuyapamba na kutangazika hilo ili watu wapate kuwafata juu ya fitna yao waliokuja nayo. Katazame katika tafsiri ya Al-Imamu Tabari juzuu ya 5 ukurasa wa 8 hadi ukurasa wa 9. Kilichopelekea babu wa Loliondo kufika dunia nzima habari zake si kingine isipokuwa ni vyombo vya habari. Vyombo vya habari ambavyo 99% viko kwa ajili ya kuiwakilisha kanisa tu na sio kitu kingine katika ulimwengu huu wa sasa, iwe Tanzania hii au hata nje ya Tanzania. Al-i'lamu alladhi yuhawilu al-habbata ila qubbah. Wanawachuoni wanasema vyombo vya habari vinaweza vikaipamba punje la maharage na kuikuza hadi kuonekana sawa na jabali. Wayajalu namla fila. Vyombo vya habari vinaweza vikamkuza mzee sisimizi mpaka akaonekana sawa na tembo. Na cha kusikitisha, upuuzi wowote unaotokana na wasiokuwa Waislamu, vyombo vya habari havioni kama ni kitu cha kipuuzi, bali vinatangaza kwa nguvu zote tofauti na taarifa za Waislamu. Nyinyi mnajua wanawazuoni wa Kiislamu nchini Tanzania wameamua kuzunguka mikoa yote 26 ya nchi hii na kutoa msimamo wa Waislamu wa kila mkoa juu ya yale yanayojiri. Chombo gani cha habari kinachotoa kila kinachoendelea? Katika Uislamu hakuna madaktari wazuri, hakuna watu wenye uwezo wa kutibu kwa tiba ya sunna ya Mtume Muhammad, hakuna watu wa ruqya wanatangazwa. Akina Abdul Karim Mambo Swale wanatangazwa kama anavyotangazwa huyu babu. Kipindi cha nyuma kabisa walitokea vijana katika familia zisizokuwa za Kiislamu, na walipozaliwa wakaanza kusema wakiwa wadogo, nyinyi mnajua Sharifu wa Tabora na wawapi na wawapi. Mlisikia vyombo vya habari vikielezea tukio hilo la ajabu. Lakini leo azaliwe asiyekuwa Muislamu aje na maajabu, itakuwa ni jambo zungumzo usiku na mchana. Ndugu Waislamu, tiba ya Loliondo, ilaju Loliondo, ilajun imani, ni tiba ya kiimani, wa ilajun ruhani, na ni tiba ya kiroho, wa ilajun au mas'ala au masail aqaidiyya, ni tiba ya kiitikadi. Imani ya Kikristo, na Wakristo ndio wanaruhusiwa kwenda kutibiwa na babu wa Loliondo kutokana na tiba ile ilivyo, na sio Muislamu aruhusiwe kwenda Loliondo kwenda kutibiwa na babu wa Loliondo. Qur'ani inaendelea katika 112, 113. Qur'ani imemulika picha kwa Waislamu wote wanaomtetea babu huyu na kikombe chake, hata wengine kuthubutu kwenda kwake bila ya mafanikio. Na wallahi naapa nikiwa juu ya mimbari ya Ijumaa, wengine umma wa Muhammad tayari wamekwenda akhera kwa sababu ya kunywa dawa za babu wa Loliondo. Mimi ni shahidi wa kwanza juu ya hilo, na ushahidi mwingine tutakuleteeni kupitia katika DVD au CD itakaitoka katika Ijumaa hii. Qur'ani inasema wahi wanayopeana, propaganda wanazozieneza, habari hii iliyokuzwa kupitia kwa vyombo vya habari, habari ya babu huyu na ndoto zake na maagizo aliyopewa na Mungu. Qur'ani inasema walitasgha ilaihi afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Ameleta mtihani Mwenyezi Mungu ili ziweze kuelemea nyoyo za wale wasioiamini akhira. Kila Muislamu aliyemwendea babu wa Loliondo Kwa mujibu wa aya, akaelemea kwa babu yule, akamwamini babu yule ni mtu wa Mungu na maagizo aliyopewa na Mungu ni sahihi na dawa yake haina mashaka na imani anayoitetea na kuihubiri ni imani sahihi, huyo haiamini akhira, kwa sababu aya ya 113 Al-An'am inasema wanaochoteka, wanaoponzeka katika matukio kama haya ni wale ambao nyoyo zao ni dhaifu ya imani na hawaiamini akhira hata kidogo. Waliyardauhu, na ili wapate kuiridhia. Waliyaktarifu ma hum muqtarifun, na Qur'ani inasema na wachume hayo ambayo watayachuma kutokana na madhambi mazito kabisa. 120 hadi 21 Al-An'am inakataza kabisa kutumia kikombe cha babu. Sikiliza, nilikwambia ni mwanzo wa khutba, huwezi kukuta aya inasema wala tashrabu kikombe hagil babu, huwezi kukuta. Lakini kwa istimbat utajua Allah anakusudia nini. Allah anasema, anakataza wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, na wala msithubutu kula au kunywa chochote kile ambacho hakitajwi ndani yake kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kikombe cha Loliondo kinatolewa kwa jina la Yesu. Aya inasema msithubutu mkala au mkanywa chochote kinachotolewa kwa jina lisilokuwa la Allah, na akasema wa innahu la fisqa, hakika hivyo vyakula na vinywaji ni vichafu kabisa madama vitatolewa kwa jina lisilokuwa la Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi kama dai nimefanya uchunguzi si chini ya watu 30 hadi 40 waliokwenda wanasema jina la Yesu lilikuwa likitajwa wazi wazi. Na msifu mama mmoja wa Kisomali aliyopo nchini Uingereza, na mazungumzo yangu mimi na yeye nimeyarekodi japo simjui, kwa sababu ya maneno mazito aliyokuwa akiyazungumza. Anasema, mama yangu mzazi ameparalaizi miaka mingi, ana msimamo wa kutokubali kwenda kwa washirikina, lakini kwa babu amekubali kwenda. Alibebwa kama wanavyobebwa wengine, kama tunavyoshuhudia kupitia katika vyombo vya habari. Mama alipofika, kama babu mwenyewe alivyosema, na kila siku ya Mungu nanunua magazeti si chini ya 5 hadi 7 kupitia habari za huyu, mpaka magazeti ya udaku unaweza kunikuta nazo kipindi hichi. Wakati mwingine naogopa nazitia mfukoni, kwa sababu kuna picha za kishenzi, unaweza ukasema huyu shekhe ndio mambo yake au vipi, kwa kuhofia shubha hiyo. Mama anasema amesikia maombezi na babu amethibitisha ya kuwa kabla ya kutoa dawa hutoa semina. Semina anayoitoa ni kwa mujibu wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad? La, ni kwa mujibu wa Biblia, ni kwa mujibu wa Bwana Yesu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na lazima Yesu hapo atajwe.
Alafu Ambilikile anaongoza umati kwa maombi.
Ni uponyaji wako ndio umekuwa bango. Ninaomba Bwana, endelea kutenda maajabu.
Na cha ajabu na kusikitisha, Qur'ani inasema washahida shahidun min ahliha, wamepatikana shuhuda kupitia katika dini hiyo. Tena viongozi wakubwa kabisa wanapinga vikali kabisa tiba ya babu huyu, lakini umma wa Muhammad wanamtetea babu huyu. Ndugu Waislamu, Qur'ani inasema msithubutu kula au kunywa kile ambacho hakijatajwa jina la Allah ndani yake, na hakika hayo ni uchafu. Kisha ikasema wa inna shayatina, na hakika mashetani, la yuhuna ila auliyaihim, wanawapelekea taarifa au habari au ufunuo au wahyi. Kwa lengo gani? Liyujadilukum, ili wapate kuwachanganya, ili wapate kuwajadili, wakapata kujadiliana na nyinyi. Qur'ani haijakosea.
Gumzo liliyopo hivi sasa nchini Tanzania ni Babu wa Loliondo. Huwezi kukosa gazeti hata moja ambalo halikuandika taarifa za babu huyu. Ni kutokana na mpango maalum wa mashetani wa kimajini kukana mashetani wa kibinadamu, wakasuka hayo na kuchanganya akili za watu. Sikiliza vizuri aya iliyomalizia inasema, wa in ata'tumuhum, kama mtawatii juu ya ufunuo wanazodai walizopewa na Mungu, taarifa na habari na wahi walizopewa na Mungu, mkiwasikiliza mkawaamini mkawatii, innakum la mushrikun, innakum la mushrikun, nanyi vile vile ni washirikina kama wao. Njoo katika tafsiri ya Imam At-Tabari, Jami'ul Bayan fi tafsiri ayi al-Quran, mjaladi wa 5 ukurasa wa 28 hadi 29, anasema al-Imam At-Tabari, wa in ata'tumuhum, na mtakapowatii. Tafsiri ni nini? Anasema faakaltumul maitata, mtakapowatii mkakubali kutumia vyakula vyao, mkatumia mizoga yao, mkatumia vikombe vyao ambavyo havijatajwa jina la Mwenyezi Mungu ndani yake, basi nanyi ni vile vile washirikina. Tuko Islam, nani aliyomjia babu huyu? Babu huyu ni kuhani, ni mganga wa kienyeji. Kama hilo alivyoweza kuliweka wazi mmoja ya wenzake mzee Mtikila, amesema wazi kabisa, babu wa Loliondo ni mganga wa kienyeji, hawezi kusemeshwa na Allah na hawezi kusemeshwa na Yesu kama alivyosema. Qur'an inasema kila ambaye anasemeshwa ana uhusiano na majini ni mchafu. Rejea Ash-Shu'ara 221 hadi 223. Qur'an inasema hal unabbiukum ala man tanazzalu ash-shayatin, hivi ni kujulisheni juu ya wale ambao mashetani wanawateremkia, wanawaletea ufunuo, wanawaletea habari. Tanazzalu ala kulli affakin athim, mashetani hawateremki isipokuwa juu ya yule aliyemzushi mkubwa mwenye madhambi mazito kabisa. Babu wa Loliondo anavyosema Mungu kaniagiza. Juzi juzi niliangalia ITV na nyinyi mliangalia, anasema Mungu ameniambia watakuja watu kupitia katika kila kona ya dunia. Tiba yangu si kinga, bali ni tiba inayokomesha kabisa magonjwa sugu. Mungu ameniambia ya kuwa dawa hii haitokwisha, watu njoeni tunamuminike. Umma wa Muhammad na wao wanafunga foleni kwenda kwa babu yule. Anaisema Mungu. Asiyekuwa Muislamu akisema Mungu amemkusudia nani? Alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghuthaan ahwa. Anakusudiwa Mola wetu, Mola wa Adam na Nuhu, Ibrahim na Musa na Isa na Muhammad. Kwa yeyote atakayekwenda kwa babu wa Loliondo anakubali ya kuwa dini hiyo ni sahihi na dhehebu lake ni sahihi na yule babu ni mcha Mungu, kwa sababu babu yule ana umri wa miaka 75 hadi 76. Miaka yote hatukusikia akidai haya anayoyadai, au chuo gani cha tiba alichosomea mpaka aje kusema yeye ni mtafiti au mgunduzi. Hakuna alichogundua, hakuna alichokifanyia utafiti zaidi ya kuamrishwa na kuelekezwa. Tatizo nani aliyomwelekeza? Ikiwa tutakubaliana Mungu wa ukweli hawezi kumwelekeza babu huyu, ataelekezwa na nani? Na shetani? Wala Yesu, Nabii Isa, Nabii aliyetumwa kwa wana wa Israeli, nabii ambaye si Mungu wala mwana wa Mungu, ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, hawezi kumtuma na hana madaraka hayo ya kumtuma. Ikiwa utatumia dawa yake, unaamini ya kuwa ndoto yake ni sahihi, unaamini ya kuwa Mungu kweli amemtuma. Sasa utuambie Mungu gani, wa kwako au wa kwake? Kama ni wa kwako wewe Muislamu, hawezi kumtuma mtu kama yule. Kama ni wa kwake, automatically Mungu anayomdai Uislamu haumkubali. Ndugu Waislamu, Qur'ani inasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamesha kufuru wale wanaosema Mungu wako watatu, Mungu Bwana, Mwana na Roho na Mtakatifu. Qur'ani ikasema tena laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, wamesha kufuru wale wanaosema Yesu ni Mungu. Qur'ani katika Suratul Maida ndiyo itikadi yetu na imani yetu sisi Waislamu. Sasa kuna aya ambayo nilipokuwa nikiisoma ilinisikitisha sana kwa uzito wake, katika Suratu Maryam Allah aliposema waqalu ittakhadha arrahmanu walada, na wanadai ya kuwa Allah amejifanyia mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, Qur'an inasema hakika mmekuja na jambo lenye kuchukiza. Takadu samawatu, zinakaribia mbingu, yatafattarna minhu, kupasuka na kuachana, watanshaqu al-ardu, na zinakaribia ardhi kupasuka, watakhiru aljibalu hadda, na milima inakaribia kupasuka na kusambaratika kwa uchungu na hasira. Andau lirrahmani walada, pindi wanapodai ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amezaa na ana mtoto. Ndugu Waislamu, al-arraf wal-kahin. Arraf ni nani? Sumia al-arrafu bil-arrafi likathrati ma yu'arrifu an-nasa min akhbari al-ghaibiyya. Arraf imekuja kwa sighatul mubalagha, manake ni mtu mwenye uwingi wa kuambia watu habari za kighaibu. Mpiga ramli ni arraf. Walkahin, na kuhani wako waliosema katika wanawachuoni pia ni mpiga ramli kwa mfumo maalum. Lakini kuna kauli nyingine inatuambia kuhani ni yule anayopata taarifa na habari kupitia kwa majini. Aliyomletea ufunuo babu wa Loliondo ni majini, mashetani, kama Qur'ani ilivyosema, waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, ni rafiki yake shetani huyu ndiye aliyomletea akhbari hizi. Njoo katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2230, hadithi Ummul Mu'minin Hafsa, pale Mtume Muhammad aliposema man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul lam tuqbal lahu salatun 40 laila, atakayekwenda kumpiga ramli au kuhani. Kuhani ni yule anayeoteshwa, anayemwotesha ni majini. Ukimwamini kwa ndoto anazozielezea, basi sala zako hazitokubaliwa siku 40. Ikiwa hukumwamini, basi swala zako hazitokubaliwa siku 40 kwa kile kitendo cha kufunga safari na hukumwamini. Kwa nini ulienda? Faini utakayopigwa na sheria ya Kiislamu ni kutokubaliwa na sala zako siku 40. Ama ukienda kama ilivyokuja katika Musnad al-Imamu Ahmad mjalladi wa pili nambari 1429, Abu Daud nambari 3904, At-Tirmidhi nambari 135, Ibn Majah nambari 639, Al-Hakim mjalladi wa kwanza ukurasa wa 8, aliposema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Atakayekwenda kumpiga ramli au kuhani akamwamini yale madai yake, la shaka Mpaka unafunga safari kwenda Loliondo, unakubaliana na taarifa anazotoa babu yule asiyekuwa muumini mwenzako, asiyemwamini Mola mmoja, asiyemkubali raisi wa manabii na mitume, Mtume Muhammad. Anasema Mtume, hakika huyo kayakufuru yote yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuonyesha kwamba babu huyu ni mganga wa kienyeji na mshirikina na mchawi na anashirikiana na majini. Pitia katika taarifa anazotoa yeye mwenyewe kupitia katika vyombo mbalimbali vya habari. Masharti aliyowekewa, kwanza kabisa alikuwa akiwanywesha yeye mwenyewe watu kwa mkono wake. Watu walipokithiri, akapewa masharti na waungu wake, amimine kwa mkono wake, vijana wake wachukue zile sahani na wafikishe kwa wagonjwa.
Na hapo hana ubia na mtu, maana kazi hiyo amekabidhiwa yeye, lakini ni ruksa kwa wasaidizi wake na watu wengine wanaojitolea kuwapatia kikombe hicho chenye dawa watu walioko kwenye magari na waliojipanga kusubiri huduma hiyo.
Ikaenda anataka gharama isiyozidi shilingi 500. Na hapa ndipo unatakiwa kufungua masikio vizuri. Mwanadamu gani katika dunia hii asiyetaka utajiri? Kuna usiri mkubwa ndani yake. Kuna usiri wa kutaka kuwatoa watu katika imani zao. 500. Tena magazeti mengine inasema sasa ameshakuwa bilionea. Kwa taarifa zinazoelezwa, 500 zikipigwa kwa mara kadhaa kwa idadi ya watu wanaoingia kwa siku moja, hata mfanya biashara wa kawaida haingizi. Nilisoma gazeti moja inasema milioni 90 kwa siku anaingiza.
Shilingi 500 amepanga Mungu, na wala sio mimi nimepanga. Amepanga Mungu alivyoniambia. Hata mimi nilisita kidogo, lakini akanionyesha noti ya shilingi 500, nikasadiki kwamba ndio gharama yake. Watu wa nje shilingi $1.
Sikufuatilia na sina haja kujua anachokipata. Ndugu Waislam, 500 ile inagawanywa katika sehemu tatu. 200, 200 aliyoitoa Muislam anaisema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, inakwenda kuingizwa katika mfuko wa kanisa. Niambie hili,
Katika kila shilingi 500 za Tanzania zinazolipwa, shilingi 200 au shilingi 10 za Kenya hutolewa kwa kanisa la Lutheran. Shilingi 200 nyingine ni za kuwalipa wafanyikazi wa babu, na Mwasapile huchukua shilingi 100 ambayo ni takriban shilingi 5 za Kenya.
unachangia. Qur'ani inasema au Mtume anasema, yoyote atakayechangia katika jambo la kheri ataendelea kupata thawabu na thawabu za yule anayozifanyia kazi. Hivyo hivyo upande wa shari, yoyote atakayefanya hivyo ataendelea kuvuna madhambi. Ni sadaka jaria, kama ambavyo ukitoa 100 katika ujenzi wa msikiti, labda ule msikiti uishe, ubomoke, usambaratike, ndipo thawabu zako zitakatika. Vile vile 200 yako uliyoipeleka Loliondo, jumba lile la ibada la kushirikishwa Allah, jumba linalosema Allah amezaa, na nyinyi mnasikia aya inasemaje? Mbingu zinakasirika, zinatamani kuachana, ardhi inakasirika, inatamani kupasuka, majabali inakasirika, inatamani kusambaratika pale wanaposema Allah amezaa mtoto. 200 nyingine ni ya wahudumu, ni ya 100 ni ya kwake. Allahu Akbar. Na Mtume anasema katika hadithi, nyayo la mja halitonyanyuka siku ya Kiyama mpaka ulizwe juu ya mambo manne. Mmoja katika manne, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah, mali yako umeichuma kwa njia gani na umeitoa wapi? 500 uliyoipeleka Loliondo itakukosti siku ya mwisho. Ndugu Waislamu, hili la kwanza. Sikiliza vizuri la pili. Dawa ya Loliondo si sawa na vidonge vinavyotolewa KCMC au hospitali ya Muhimbili.
Ukiandikiwa cheti na daktari, hakuna masharti ya kusema lazima ununue ndani ya famasi ya hospitali hiyo husika. Popote unaweza kununua. Dawa gani ambayo ukiichuma wewe mwenyewe kwa mikono yako si dawa tena, bali huenda ikageuka ikawa sumu? Dawa gani ambayo hawezi kubebewa mgonjwa, lazima ifungie safari?
Mungu amepachagua mahali hapa. Ameniambia watu watatoka Ulaya, watatoka Asia, watatoka Amerika, watatoka Afrika yote watakuja hapa. Ni hapa. Maana yake hata nikikupa dawa hapa, hutakwenda nayo nje ya eneo hili, itakuwa imeharibika.
Kweli huu mfumo unakubaliana na dini ya Kiislamu? Nimesikitika sana baada ya kusikia baadhi ya Waislamu wanalitetea hili. Tena mmoja wa mashekhe nilizungumza naye kupitia katika simu, sina haja ya kumtaja. Mmoja wa vijana wenzetu, makameramen wetu, alipiga simu na akaniunganisha na yeye. Wallahi anamtetea mpaka ananipiga hadithi za Mtume, anasema umekuwa mushaddid, umekuwa siasa kali Sheikh Kishki, acha kuifanya dini kuwa ngumu. Mtume anasema yasiru wala tuasiru, fanyeni wepesi na msifanye ugumu. Analitandika hadithi za Mtume. Mtume anasema kwa mujibu yake yeye, walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba, hakuna atakayefanya dini hii kuwa ngumu isipokuwa itamshinda yeye mwenyewe. Alafu nambana namwambia shekhe, unakubali ya kuwa Mola wetu kamwotesha yule, kamwagiza, asikuagize wewe mfuasi wa mtume wake au mimi na mwingine? Unakubaliana itikadi hii? Anasema mimi nasema hivi, babu huyu ni muongo, hakuoteshwa, ameamua kutumia kauli hii kuweza kuvuna watu. Namuuliza shekhe, usimsemee yeye mwenyewe anasema Mungu kaniagiza, Mungu ameniambia watakuja kutoka kila kona.
Lakini ameniambia litafanya kwa miaka mingi, maana angalia, amenionyesha watu Asia walivyo wengi, amenionyesha Ulaya walivyo wengi, amenionyesha Amerika walivyo wengi na bara lote la Afrika kwamba wananitegemea.
Yeye anataka kumpa uhalali yule mzee, anasema mzee ni magrini tu, ni danganya toto, hakuoteshwa. Ameshajua uharamu unakuja juu ya ndoto. Sasa anataka kuitoa ndoto, anasema ya kuwa vita ni hadaa na mzee anatafuta mbinu ya kuwa na watu wengi. Mwisho ananiambia Sheikh Kishki, nikuulize, hivi kutumia mizizi mitishamba ni haram katika Uislamu? Nikamwambia hatukatazwi. Wamasai wangapi wanazungusha dawa zao, tunawasimamisha njiani na kununua, lakini dawa zenyewe kwa mfumo unaotolewa. Babu yule hakufanya research popote, hakusomea popote, bali ameletewa ndoto mti fulani unasaidia. Tokea Tanzania iumbwe na Mwenyezi Mungu, hakuna Mtanzania aliyejulisha na Mwenyezi Mungu kuna dawa inatibu magonjwa yote sugu zaidi ya babu yule. Shekhe akanijibu, Mwenyezi Mungu anamchagua mtakaye bwana. Nikamwambia naam, anamchagua mtakaye katika mambo ya kidunia. Anapotaka kutoa utajiri haangalii mtu, anapotaka kutoa elimu haangalii mtu, anapotaka kutoa wadhifa, cheo.